Kwingineko, zaidi ya maafisa 200 wa watoto nyanjani katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, wamepata baiskeli za kuwasaidia kusafiri kwa urahisi ili kuwaokoa watoto wanaodhulumiwa vijijini. Akizungumza wakati wa usambazaji wa baiskeli hizo kwa maafisa hao wa kujitolea, mkurugenzi wa idara ya watoto katika kaunti ya Kwale, Zephania Apoko, amesema baiskeli hizo zinalenga kupunguza changamoto za usafiri zinazowakumba maafisa hao katika maeneo yaliyo mbali.
Maafisa wa watoto wa kujitolea nyanjani wamekuwa wakipitia changamoto za kiusafiri kufika vijijini, kutoa hamasa na kuokoa watoto wanaodhulumiwa na wale walio na ulemavu. Sasa utoaji wa baiskeli hizi ukiwapa motisha kuendeleza juhudi zao za kulinda watoto na kuepuka kutembea muda mrefu kusaidia watoto hao.
Mimi katika kijiji changu ni Mwanamamba Village. Kutoka Mwanamamba mpaka Kidomaya inachukua 3 to 4 hours kufika pale mahali, lakini kwa sasa naona ni 30 minutes. Wakati mwingine inakukosti, unachukua, inabidi sasa unatakikana saa 8, muda umebaki kama 30 minutes, uweze kutembea kutoka Mwanamamba mpaka Kidomaya kwenye unafanya uhamasisho, inabidi uchukue boda, boda inakukosti.
Kwa hivyo ukichanganya hapo kuanzia ninapokaa mpaka hizo sehemu ambapo huwa tunaenda kufanya kazi, kufanya uhamasisho, napata ni kama kilomita 9. Na hizo ilikuwa ikigharimu kutembea kwa miguu, wakati mwingine kama fedha hakuna.
Vijiji vyetu pia viko mbalimbali. Ukisema uende kijiji kingine kwa mguu utakuwa umechelewa. Lakini kwa sasa kwa kupata hizi baskeli, kama ni mkutano wa kijiji, kitambo ende ufike, utafike kwa muda ambao unafaa na utachelewesha watu.
Mkurugenzi wa Kids Care George Baya na mkurugenzi wa idara ya watoto kaunti ya Kwale Zephania Apoko wakisema dhuluma nyingi dhidi ya watoto ni ndoa na mimba za utotoni, kutelekezwa na ajira kwa watoto. Baiskeli hizi ambazo zimetolewa kwa ushirikiano wa Kids Care, World Bicycle Relief, idara ya watoto na serikali ya kaunti ya Kwale, zikilenga kubadili mtazamo wa jamii kwenye harakati za kukabili dhuluma dhidi ya watoto.
Cases ambazo ni za child abuse ama child neglect, ikiwa kuna jambo lolote ambalo kwamba mtoto amepata dhuluma, then wanaweza wakafika pale kupata habari zaidi na kuelekezana kwa kurifaa katika zile asasi ambazo zinahitajika ili mtoto ule akaweze kupata usaidizi kwa wakati unaofaa.
Inamaanisha watakuwa na uwezo wa kuenda sehemu ambazo wangesafiri kwa miguu, na tunatarajia kwamba ripoti za kesi dhuluma za watoto, na vile vile tusitarajie tu report, kwa maana wakienda hivyo kuna vile pia wanapeana ushauri, kuna sehemu pia wanasaidia kurekebisha na cha muhimu ni hiyo kuripoti zile kesi za dhuluma kwa watoto zinafanyika katika mashinani.
So what they required is some form of transportation, some form of means to move from home to home to support all these vulnerable children. So tulianza tuongea, tukawaambia sisi tu we can give them the bicycles, we can support to train mechanics from hii community too.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikisema inaweka mikakati ya kuimarisha sera ya kukabili dhuluma kwa watoto katika maeneo ya mashinani.
Mbali na hivyo, tuko na advocacy ndani ambayo hatutaki hizi kesi kila uchao tuzizidi kuwa nyingi, bali tutaka tuzidhibiti, tulinde, tuwalinde hao watoto wapate usalama na hizi kesi zisipatikane kwa wingi.
Tumepata elimu kwamba tunaweza tukarifaa vipi hizo kesi kupeleka kwa wale wahusika na wahusika ni kina nani ambao pia nao wako pamoja na sisi katika kumwangalia mtoto.
Wards 4. Sasa kila mmoja wao kuna watu ambao wako pale watakuwa wanaweza wakakombu hiyo area vizuri.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.